Na moja kwa moja watu wawili wamefia ndani ya kisima katika mtaa wa mabanda wa Mathare, eneo la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, walipokuwa wakijaribu kukisafisha kisima hicho na kutoa ndoo ya kuchotea maji iliyotumbukia kisimani. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla anatupa asili ya mkasa huo kwa kina.
Ndiyo taswira ya kitabu cha Kifo Kisimani. Ni kisima chenye kina cha mita 50. Maisha ya mtu huyo raia wa Uganda yaliishia humu. Alitamani sana kupata fidia ya shilingi 200 kwa kutoa ndoo kisimani, lakini maskini yeye na mwenzake walikata kamba wakitoa kamba kisimani. Kulingana na wenyeji, Mganda huyo wa umri wa miaka 40 ambaye pia ni mchimba visima alitaka kulipwa shilingi 200 kutoa ndoo kisimani. Naye mtu wa pili Joseph Rotich mwenye umri wa miaka 27 alidai shilingi 5,000 ili kuutoa mwili wa mwathiriwa wa kwanza. Utepetevu wa polisi ukilaumiwa kwa kukosa kuwajibika.
Polisi kwanza ndiye amefanya mtu wetu wa pili ameenda. Alifukuza kwanza watu nje, na watu walikuwa na maoni ama kitu yenye wangesaidia. Wakatoa watu nje, wamefanya mtu wetu wa pili ameenda.
Hiyo mtu ya kwanza tulikuwa hapa tunakunywa busane, akakufa. Sasa ya pili maaskari wakafanya nini? Wakasema msukume ndani aende afurute hiyo mtu. Uongo nini? Na ni ukweli.
Kisa hicho kilitokea saa 12 asubuhi katika nyumba ya Charles Kariuki. Kilichompata mamba na kiboko ni hicho hicho.
Alafu hii ya pili, baada ya watu kukimbia kukuja kuona kweli mtu ameenda.
Watu wawili sasa.
Ya pili, serikali wamefika. Serikali kufika wakasema nani anajitolea kwenda hii mtu itoke.
Mkasa huo umeleta huzuni, hofu na uchungu kwa wakazi katika kaunti ya Pokot Magharibi, juhudi za uokoaji zikiendelea hadi wa sasa. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.